الله الله أبو النبي سرى سرى في قلبي فازدهر، أنار لي دربي ونور البصر. الله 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 الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Allahumma afina fi abdanina, Allahumma afina fi absarina, Allahumma afina fi asma'ina, la ilaha illa ant. Allahumma afina fi abdanina, Allahumma afina fi asma'ina, Allahumma afina fi abdanina, la ilaha illa ant. Allahumma afina fi abdanina, Allahumma afina fi asma'ina, Allahumma afina fi absarina, la ilaha illa ant. Mtazamaji wa Africa TV, tulikuwa tukiwaorodhesha mmoja baada ya mmoja na bado watafuatia wengine. Tutawataja watu ambao walioadhibiwa kwa ajili ya Allah, ittihadat, ambao waliteswa kwa ajili ya Allah. Hawakuteswa kwa ajili ya mpira, hawakuteswa kwa sababu ya biashara, hawakuteswa kwa sababu ya siasa, hawakuteswa kwa sababu ya mapenzi, hawakuteswa kwa sababu ya nini? Waliteswa kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Kosa lao ilikuwa ni Uislamu. Tumwangalie mmoja katika masahaba ambao walioteswa ni Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu. Akhraja al-Imam al-Bukhari fi sahihihi wa Ahmad fi al-Musnad wal-Humaydi rahimahullah wal-Imam an-Nasa'i fi sunanihi an Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu qala: shakawna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhilli al-Ka'ba faqulna ala tastansir lana ala tad'u lana faqal qad kana man qablakum yu'khadhu ar-rajulu fayuhfar lahu fil ard fayuj'alu fiha fayuja'u bil minshar fayudau ala ra'sihi fayuj'alu nisfain ويمشط بأمشاط الحديد ما دون لحمه وعظمه فما يصده ذلك عن دينه والله ليتمن هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه ولكنكم تستعجلون. رواه البخاري في صحيحه وأحمد في المسند وأبو داود والنسائي كلاهما في سننهما. Khabbab ibn al-Arat, mmoja ya masahaba ambao walioadhibiwa sana Makka sana, anasimulia, anasema shakauna ila rasulillah, tulimlalamikia mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakati tunamlalamikia, wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhilli al-Kaaba, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameweka burda yake, yupo katika kivuli cha al-Kaaba, alikuwa ameegemea al-Kaaba. Wakati ameegemea al-Kaaba, kwa mfano kwa sasa hivi ingelikuwa tunafahamu kwamba wakati mtume analalamikiwa hili, alikuwa ameegemea kwenye kivuli upande gani wa Al-Kaaba, basi ingekuwa kazi kweli kweli, manake ingekuwa vurugu, watu wangekuwa hawaondoki pale. Ukichanganya tu pale kwenye Al-Kaaba katika Hajarul Aswad, pahala pazito mno, pazito kweli kweli kuweza kufika pale pahala. Lakini ushauri wangu tu kwa Waislamu wale tunaokwenda kufanya haji na kwenda kufanya umra, kama hutofanikiwa kufika pale kwenye Hajarul Aswad, usimsukume mtu wala usimkanyage mtu wala usimsumbue mtu, na wewe isiwe ni sababu ya kumsukuma mtu au kumdhalilisha mtu. Ni jambo ambalo halikubaliki, kwa sababu kwenda kuigusa Hajarul Aswad ama kuibusu si nguzo katika nguzo za haji, na si sharti katika sharti za haji, na si wajibu katika wajibatul haji. Ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana analibusu. Kwa hiyo kama hukupata nafasi, inatosha kunyosha mkono wako kusema bismillahi Allahu akbar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana amefanya hivyo, na wakati mwingine alionekana alikuwa na kijifimbo mkononi. Alipofika pale mkabala na Hajar al-Aswad alionyesha ile fimbo, bismillahi Allahu akbar, kisha akaendelea na tawafu nyingine au mizunguko mingine. Sasa huyu Khabbab ibn al-Arati anasema faqulna lahu, tukamwambia Mtume, ala tastansiru lana, ewe Mtume, hutuombei nusra kwa Mwenyezi Mungu kwa hii dhiki, shida tunayoipata hapa, kosa letu kusilimu? Ala tad'u lana, hutuombei dua kwa Mwenyezi Mungu tupate nusra? Ya Rasulullah, tunapata shida, tunateswa, tunapigwa, tunaadhibiwa. Mtume anamsikiliza tu. Alipomaliza faqal, Mtume akamwambia, qad kana man qablakum, walikuwepo Waislamu wenzenu waliokuwa kabla yenu. Yukhadhu rajul, alikuwa anakamatwa mtu na makafiri wakati huo, fayuhfaru lahu fil ard, anachimbiwa shimo ardhini, fayuj'alu fiha, kisha anafukiwa katika lile shimo. Anapofukiwa katika lile shimo, udongo umemfika mpaka kiunoni, fayujau bil minshari, kisha unaletwa msumeno. La ilaha illa Allah, unaletwa msumeno. Unapokuwa umeletwa ule msumeno, fayudau ala rasihi, ule msumeno unawekwa kichwani kwake, yani hapa katikati. Fayujalu nisfain, anachanwa yule Muislamu sehemu mbili, anachanwa, yani anakatwa kama vile mtu anachana ubao. Mtume anamwambia Khabbab, na mimi ninakusimulia mimi mwenyewe pamoja na wewe. Wayumshatu biamshati lhadid, Waislamu waliokuwa kabla yenu walikuwa wanachanwa nywele zao kwa vichana vya chuma. Ma duna lahmihi wa adhmihi, kitana kinaingia kwenye nywele, hakuna kinachobakia kati ya nyama na mfupa isipokuwa ni zile nywele. Fama yasudduhu dhalika an dini, kero zote hizo, utesaji wote huo, adhabu yote hiyo iliyowapata haikuwaziwia kuiacha dini yao, haikuwafanya kuacha dini yao. Mtume akamwambia kwa kumliwaza, wallahi, naapa kwa jina la Allah, la yatimanna hadha al-amr, hili jambo la Uislamu litakuja kutimia, litakuja kufika mbali, yani Uislamu utaenea, hatta yasira rakibu, itafikia pahala kwamba yule aliyepanda atakuwa anasafiri kutoka Sanaa, mji mkuu wa Yaman, ila Hadhramaut, mpaka kwenda katika miji mingine ya Yaman ambayo inaitwa Hadhramaut. Yani kusafiri kwake kutoka Sanaa, atakuwa anasafiri mtu amepanda mnyama wake kutoka Sanaa mpaka Hadhramaut, hakuna atachokihofia chochote isipokuwa la yakhafu illa Allah, yani hamwogopi isipokuwa Allah. Wadhiba, atakachokuwa anahofia ni kumhofia mbwa mwitu ili asije akawashambulia wanyama wake. Lakini nyinyi tastajiluna, mbona mna haraka namna hiyo? Msilalame, msilalame. Wenzetu waliokuwa kabla yenu Waliteswa sana, waliadhibiwa sana, walipigwa sana, lakini walitulia. Tulieni. Hapa tunapata mafundisho kwamba huyu aliposema la yakhafu illa Allah, Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la yakhafu illa Allah, kwamba hatumuogopa isipokuwa Allah, maana yake ni kwamba atakapokuwa anasafiri atakuwa anamuogopa Allah kutokufanya jambo lolote baya, na kitu kingine atakachokuwa na kihofia ni kwamba hatofanya dhambi yoyote, isipokuwa atakuwa na hofia tu kwamba ni kwamba namna utulivu utakavyokuwepo wakati huo. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia kwamba uwe na subra katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo tunayoyapata, mafundisho tunayoyapata katika hiki kisa cha huyu Khabbab, mmoja ya masahaba ambao walioadhibiwa, kwamba bayanu fadilatu sabri wal ibtila'u fi din. Hapa tunaoneshwa na Mtume kwamba kusubiri kuna fadhila katika dini, kwamba unaposubiri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna fadhila kubwa sana. Na hapa vile vile ndio vile vile ni subira kwa mashekhe ama maduati, watu ambao tunaofanya kazi ya Allah. Siku nyingine unafanya kazi ya Allah, mfukoni kwako hakuna kitu, lakini watu wanakuhitaji uzungumze nao maneno ya Mwenyezi Mungu. Nyumbani kwako huna chakula, ama inawezekana siku nyingine mtu unamuona shekhe yuko pale anaswalisha, lakini kodi ya nyumba maskini imamu inamsumbua, au anauguliwa na mwanaye, ama mwanaye amefukuzwa ada ya shule, lakini shekhe unamuona pale anatoa mawaidha, anazungumza, lakini huwezi kumjua yanamsibu yepi, lakini anashindwa kusema, anakuwa na subira tu kwamba inshallah Allah ataleta, nafanya kazi yake Allah, Allah ataleta, nafanya kazi yake Allah, Allah ataleta. Kwa ni kwamba tunatakiwa tuwe na subira tunapokuwa tunafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fundisho la pili, bayanu ihda mu'jizati nabii sallallahu alayhi wasallam idh tahaqqaqa ma tanabbaa bihi min intishari lislam, kwamba hapa inaonekana moja ya miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu imethibiti Mtume alichokieleza. Mtume alichokieleza imethibiti. Kwa hiyo Mtume alieleza kwamba Uislamu utaenea. Kwa hiyo Mtume alieleza Uislamu umeenea Hadhramaut, lakini Uislamu umekuja moja kwa moja umeingia mpaka Afrika Mashariki. Na Uislamu umeingia, ulikuja Kilwa, kutoka Kilwa pale ndio ukaanza kuenea katika maeneo mbalimbali, kutoka Kilwa Mombasa, Mombasa Zanzibar, Komoro, halafu ukawa umeenea katika maeneo mengine ya Afrika Mashariki. Kwamba Uislamu, Mtume alikuwa anabashiria kwamba Uislamu vyovyote vile iwavyo utakwenda tu na utafika, na ndivyo ilivyo mpaka leo. Uislamu unazidi kuenea mpaka katika nchi za Ulaya, makundi kwa makundi ambao ni wazungu, makabila mengine wanaingia katika Uislamu. Wale kule Ulaya wanaingia katika Uislamu, hakuna anayewapiga vita, hakuna anayewadhalilisha. Ni kwamba wanapata ujumbe wa Uislamu, wanasoma vitabu, wanaisoma Qur'an, wanasoma maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasoma maisha ya masahaba, wanakinaika, wanaingia katika Uislamu. Kwa ni kwamba lazima tukubali kwamba katika dini kuna udhalilishaji mkubwa ambao utakupata, ima utateswa kimwilimwili ama watu wanaweza wakakunyanyapaa. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba anamliwaza sahaba huyu kwamba haya yanayokupata hata wenzako yamepata kuwatokea. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
الله